Yenyewe. Data collection ndio ile button iliyoandikwa start new form. Start new form maanake hapa ndio unaanza kufanya data collection. Unafanya data collection. Kwa hiyo ili uweze kufanya data collection, unabonyeza hii button iliyoandikwa start new form, utakuta zinafunguka zile form ambazo uliziselect kwenye ile stage ya download. Kuna tool ya household, kuna tool ya retailer. Kwa hiyo kama tunafanyia ya household, tunaenda tunabonyeza ile button ya household. Ukibonyeza button ya household itafunguka ile form na itakwambia sasa utaanza kujaza. Utaratibu wa jinsi ya kujaza ni kama ufuatavyo. Unakuwa tu unabonyeza. Kwa mfano first option inakwambia location. Utabonyeza hapa location. Kwenye location tunataka tupate GPS ya eneo ambalo unakusanyia data. Kwa hiyo utabonyeza hapo, na jinsi ya kubonyeza ya kucapture hilo eneo una press kwenye hii button iliyoandikwa get point. Ukipress inakwambia use while using app only this time, don't allow. Wewe andika tu hiyo while using this app, then itaanza yenyewe kuchukua. Utaiangalia mpaka hapa itakuletea rangi nyekundu mpaka itakavyobadilika rangi nyekundu ikiwa rangi ambayo sasa ni kama blue, ni kama light blue, then hapo ndio iko tayari, una save, inakuwa imeshachukua hizo GPS. Ukimaliza hapo unaendelea na maswali mengine, utaselect mkoa, utaenda kwenye district, utaenda kwenye research category kama ni enumerator, utachagua namba yako, then utabonyeza button ya next na kuendelea kujaza maswali kadiri ambavyo yameandaliwa kwenye hii
yako mpaka ukafika mwisho kabisa. Utakuta imekuletea message "You are at the end of tool 2 household questionnaire." Then kuna inakuletea option finalize forms. Ukisema finalize, manake form haitakuwa editable, lakini kama utahitaji kufanya editing kwenye fomu yako unatakiwa usave as a draft until you are ready to send. Kwa hiyo hizo ndio kitu ambacho ukifahamu. Ukibonyeza button ya finalize form manake huwezi kuiedit, lakini ukibonyeza button ya save hiyo form unaweza baadaye kama unataka kufanya editing ukaifanya. Kwa option ni ya kwako. Ukiselect save unasema save draft form, manake unaweza ukaedit baadaye. Ikija ukabonyeza finalize, kama uko confident na kile ulichokifanya unabonyeza finalize this form. Kwa let's say tumeweka save as draft. Utabonyeza hiyo button ya save as draft, utajikuta hapo umemaliza. Na ukishamaliza tu kusave as draft, utakuta pale kwenye sehemu ya draft kuna form moja inaonekana. Inaonekana form moja. Maana hapa tayari umejaza questionnaire ya kwanza. Then unaenda unaingia questionnaire ya pili. Kwa sababu bado uko kwenye household, unabonyeza kwenye household tena na penyewe utajaza mpaka utamaliza.